Mwaka unaweza ukawa umepinduka kweli, lakini mambo ya mwaka 2022 kuna baadhi ya watu ambao wamekataa kabisa kuyaacha mwaka jana na wanakuja nayo kwenye mwaka 2023, wanaendelea kuyaweka mezani na kuyajadili kinagaubaga, sijui unanielewa. Na ishu moja ambayo ina trend tangu mwaka jana mpaka mwaka huu ni ishu ambayo Diamond Platnumz ndo aliiweka mezani kwa mara ya kwanza, kwamba Marioo alimfuata na kutaka kusainiwa chini ya lebo ya WCB, na Marioo akaja kukanusha mwaka huu sasa kwamba iko kitu hakipo bana. Na katika maelezo yake akasema kwamba bro aliteleza kwenye hili hapo. Sasa wapambe nuksi waishakuja, washafika mjini. Wapambe nuksi wanasema, kila mtu anasema la kwake. Bana, kama ulifanya hivyo ulijidhalilisha, bana kama ulifanya hivi na nini na nini. So Mwijaku DC wa Instagram yeye pia alimuuliza Marioo kama alifanya hivyo, na Marioo akamjibu bro aliteleza. Kwa maana ya kitu kama hicho hakipo. Sasa unajua Mwijaku huwa anajitolea kazi ya kusema, kuwa msemaji wa watu. Sasa hivi nafikiri amejikita sana upande wa Marioo na issue ya Diamond Platnumz, na anamuhasa sana Marioo kwamba afocus tu na mambo yake. Imekuwaje tena Mwijaku kasema nini? Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Twende tukamwangalie Mwijaku bana na mitandao yake ya kijamii anasemaje kuhusu swala la Marioo kwenda kupiga magoti, yani kuomba kwenda kusainiwa chini ya lebo ya WCB. Sasa kupitia ukurasa wake wa Twitter, Mwijaku yeye aliposti picha ya Marioo na kuandika, picha ya Marioo na kuandika Marioo focus focus focus. Wameshajua kuwa wewe ni mkali, sasa wanataka kukutoa kwenye focus yako. Huu mwaka wako. Waombe, anasema waombe po. Ndio maana hata kolabo wanaogopa kuiachia. Labda kuna kolabo ya Marioo na Diamond Platnumz, eh? Maybe anamaliza kwa kusema wewe ni mkali kwa sasa, wacha. Akaweka neno fulani vikaligeuza geuza hapo, ila maana yake ni kwamba waache wao waongee. Lakini pia kuna tweet nyingine ambayo Mwijaku ametweet kwa kuandika Marioo jiandae, nasikia hawatopiga nyimbo zako wala hawatokupa interview, na kuhakikishia wakifanya hivyo watakuwa wamejizika, maana 2023 ni mwaka wako. Kikubwa waombe po toto to the world wide. Mwijaku sasa hapa ana maana kwamba Marioo aseme tu bye bye kwa Wasafi Media kwa maana ya TV, radio pamoja na mitandao yao ya kijamii, bila kusahau YouTube channel yao, kwamba Marioo hatosapotiwa tena, hakuna ngoma zake kupigwa wala kupewa interview. Wala kupewa interview. Mwijaku yeye huwa anafika mbali kwenye kila kitu, na kitu cha Marioo na Diamond Platnumz anaingilia kati kwa kusema kwamba anasikia kwamba hawatopiga ngoma zake tena. Sasa ni kweli Marioo na Diamond Platnumz wanafikia huku au ni wapambe tu ambao kila mtu amekaa kwa upande wake kumtetea wa kwake? Kwa maana ya Baba Levo yeye amekaa upande wa Diamond Platnumz kwamba Diamond alipokea maombi kutoka kwa Marioo na Marioo asibishe kwa sababu hicho kitu alikifanya kweli, na anakumbuka kabisa ilikuwa ni kipindi ambacho radio ilifungiwa, kipindi kile walikuwa na Wasafi Village. Marioo alimfuata akawa anamuomba kwamba akambembeleze bosi ambaye ni Diamond Platnumz ili Toto Badi apate kusainiwa chini ya lebo ya WCB. Lakini according to Marioo, yeye anadai kwamba hakuna kitu kama hicho, na hii alisema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alikuwa anamjibu shabiki kwamba shabiki alimuuliza ni kweli ulienda kutubu kule mzee baba, lakini yeye mwenyewe akajibu hakuna kitu kama hiyo jomba. Lakini pia tuliona kila mtu alichukua kwa nafasi yake kuongelea kwa mtu wake ambaye anamwamini, na moja kati ya mtu ambaye alizungumzia hii issue pia ni moja ya watu ambao wanapatikana kwenye management ya Marioo ambaye ni ABBAH Process, na hii ilikuja mara baada ya Baba Levo kuposti picha ya Marioo na kuandika, mdogo wangu Marioo, leo unakataa kwamba haukuomba kusainiwa na Diamond Platnumz kweli? Umenituma mara ngapi nikakubembelezea kwa Diamond Platnumz? Tena ulikuwa msimu ule wa radio imefungiwa tu Wasafi Village, mambo mengine kubali tu cause ni zamani. Sasa ABBAH Process yeye alikuja kujibu hapa chini kwa kuandika, Baba Levo, sio kila kitu cha kukurupukia na cha kukipa nafasi kwa ukubwa huu. Kwa ukubwa huu.
Akaendelea kwa kuandika, wakati wewe unaujua ukweli wote wa hii issue. Marioo ni msanii ambaye anamheshimu kila mtu na anapambana sana kwenye njia yake. Kwa hiyo ukitaka kucomment chochote kuhusiana na jambo hili, iwe ni comment kwenye mtazamo chanya bila kumdidimiza for the sake of the whole industry, kwa sababu ukweli unaujua na ifike wakati uheshimu biashara za watu. Usitetee wakati, anasema usitetee kazi yako kwa kuharibu biashara za wengine. Sasa najiuliza, unataka kutengeneza nini kati yao? Ehe. Lakini hapa kwenye hii comment, kwenye hii post ya Baba Levo niliona Juma Lokole pia ali comment kwenye hii post na kuandika, mimi mwenyewe nimeshangaa. Kwa hiyo kila mtu kwa upande wa WCB anamshangaa Marioo kwamba kwa nini anakataa wakati kweli alienda kuomba. Lakini upande wa Marioo kwa maana ya mashabiki zake, watu wake wa karibu, I mean watu wake wa karibu na management yake inadai kwamba haiko hivyo, hawa watu wanapotosha issue ilivyokuwa na wao wanachokisema ni tofauti. Sasa ukweli ni upi? Mimi na wewe hatujui, ila tunachotakiwa kufanya ni kuendelea kuwasikiliza wote wawili kwa ukaribu kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi Diamond Platnumz hajatoa neno lolote kwenye hii issue. Yeye alisema tu kwamba Marioo alimfuata na alimfuata kipindi cha Bia Tamu, kwa maana ya kipindi ambacho alitoa Bia Tamu, alienda na ngoma mbili kumuuliza Bigi, je, ngoma hii na hii ipi kati ya hizi niachie? Diamond akamjibu Bia Tamu, na mwenyewe anasema kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha mapiano na nini, so alimpa ushauri, lakini pia alikataa kumsaini WCB kwa sababu anaamini Marioo tayari ana fan base yake ambayo pia tayari kashaien kwa muda mrefu na anaweza kufanya chochote kwa sababu tayari alishatengeneza territories zake. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz mwenyewe aliendelea kwa kusema kwamba pengine kama akimchukua na kumsaini WCB, basi huenda kuna baadhi ya watu ambao yeye Diamond mwenyewe hayupo nao sawa, basi hawezi kuwa sawa na Marioo. Lakini pia kuna baadhi ya media ambazo hazichezi kazi za Diamond Platnumz pia hawatocheza za Marioo kwa sababu atakuwa ameungana na Diamond Platnumz. Lakini according to tweet ya Mwijaku, yeye anadai kuwa anasikia fununu fununu kwamba wamejipanga kutocheza nyimbo za Marioo, lakini pia hawatompatia interview. Kwa hivyo anajaribu kumuhasa sana Marioo afocus na mambo yake, kwa sababu haya yote yanayotokea wanataka wampotezee focus, kwa sababu waishajua eti yeye ni msanii mkali na mwaka 2023 anaenda kuwashangaza. Na kama alivyosema Marioo mwenyewe kwamba huu mwaka wasiseme hakuambia, anaenda kuwashangaza. Na yeye alikuwa anaongea na mashabiki zake, lakini Mwijaku yeye anasema watakwenda kushangazwa na Marioo kupitia muziki wake, kwa sababu Marioo ni msanii mkali, Marioo ni msanii ambaye tayari mtaa umemwamini. Mwijaku kachagua upande wa Marioo, Baba Levo kama kawa kachagua upande wa bosi wake Diamond Platnumz. Yo, hii vita mimi sijui itaishia, sijui kama niite vita, sijui kama nitakuwa sawa, ila hii issue sijui itaishia wapi. Sijui nani atakuja kutufumbua macho na kusema haiko hivi, ukweli ni huu hapa, au sijui kama tutasimama dilema kama tulivyo sasa hivi kwamba hatujui nani mkweli kati ya Marioo au Diamond Platnumz. Ila ndo hivyo, Mwijaku anasema wamejipanga kutokupiga nyimbo za Marioo pamoja na interview watambania. Kipi ni kipi? We unahisi nini? Emdondosha comment yako hapo tuambie. Wewe unahisi nini? Marioo alienda kutubu kule au Big Bro katengeneza story yake, au Marioo akwenda kweli? Inakuwaje? Mimi sijui bana, drop comment yako. Hii ni E-Trending ya Rick Media.